Nauliza mtoto ambaye yuko tumboni anaweza akapata haja kubwa na haja ndogo. In fact, watoto wakiwa tumboni huwa wanapata haja ndogo, sio haja kubwa sana, na hata zikitoka huwa hazitoki zikiwa na content au zikiwa na vitu kama ambavyo anakuwa navyo mtu ambaye ameshazaliwa, kwa sababu vitu ambavyo zinamfanya mtoto akojoe au apate haja kubwa ni kwamba vile vyakula vimepita kwenye mmeng'enyo wa chakula, vimepita kwenye mmeng'enyo wa chakula, na baada ya hapo mwili unatoa takataka, vitu ambavyo havijameng'enywa au matokeo ambayo yanatokana na umeng'enyaji. Lakini mtoto kupitia mishipa ya damu au lile kondo la uzazi huwa anapokea vyakula ambavyo vimeshameng'enywa na mfumo wa mama. Kwa hiyo anachoenda kupokea ni nutrient ambazo huwa zinaingizwa moja kwa moja kwenye damu, hazipiti kwenye mfumo wa chakula, huwa zinaingizwa moja kwa moja kwenye damu. Kwa hiyo takataka huwa zinakuwa chache. Kwa hiyo hata ikiwa mtoto ameshazipitisha zile virutubisho pamoja na hewa kwenye damu, takataka huwa zinakuwa chache ambazo hata zikitolewa huwa hazileti madhara kwa mama. Ndio maana at some point mama huwa anakuwa na zile hali za kutema tema mate.